Asante, mimi naitwa Thomas Charles Mzinga, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii. Leo tuko hapa tunafanya usafi katika eneo hili la hospitali ya wilaya kama maagizo kutoka mkoani yalivyoelekeza kwamba tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2023 ni siku ya maadhimisho ya Muungano. Ni muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Sasa kuna ratiba ambayo imetoka mkoani ambayo inatutaka tuanze kuadhimisha muungano huo kwa vitendo. Kwamba kwa mujibu wa maelezo ambayo yametoka, tunatakiwa tufanye usafi kwenye taasisi za serikali haswa za afya, tufanye midahalo kwa wanafunzi, wanawake, tufanye midahalo kwa wazee maarufu ili waelezee wanauelewaje muungano, faida zake ni nini na wana changamoto gani wao kama wazee. Ni miongoni mwa shughuli ambazo tutazifanya katika kabla hatujafikia kilele cha siku ya tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka. Tumeamua tuje kufanya hapa sisi kama timu ya management ya halmashauri pamoja na wenzetu wa CHMT, lakini kwenye ngazi za kata nako kuna ratiba za usafi zinaendelea katika taasisi mbalimbali zikiwemo za afya, shule za sekondari, shule za msingi na maeneo mengine yote ya umma, masokoni, kwenye magulio, usafi unaendelea kufanyika. Ratiba inaanza leo tarehe 19, lakini na midahalo tutaifanya tarehe 21 na makongamano ya wanafunzi tutafanya tarehe 24. Mimi nawashauri wasome vizuri historia kwa sababu vijana sasa hivi wamekuwa wavivu wa kusoma. Wasome historia alafu walinganishe tulipotoka na tulipo, ndipo wataona faida ya muungano ni nini.
Sawa, nikushukuru sana Mzee Mzinga na uwe na wakati mwema pia.
Asante sana.
Mimi naitwa Dr. Godfrey Andrew, ni mganga mkuu wa halmashauri ya Lushoto.
Na
Mimi kwanza nimefurahi sana kwa sababu sisi tunatoa huduma kwa jamii. Kwa hiyo wanapokuja wanajamii, wawakilishi wa wengine kuja kushirikiana na sisi kwenye kazi za usafi wa kuboresha usafi wa mazingira wa hospitali yetu ni jambo zuri na sisi tunafurahi kwa kweli. Kisha kwamba tunaboresha huduma za afya, wananchi wa Lushoto waendelea kupata huduma bora, lakini pia kuhakikisha kwamba wananchi wanaridhika na huduma zetu. Kwa Zanzibar hatuwezi kuwa na takwimu kamili kwa sababu walio wengi wa Zanzibar wanatibiwa kule kule Zanzibar. Lakini labda kama amesafiri labda kikazi au anafanya biashara, anaweza kaja pia kupata huduma huku kwa sababu ni sehemu ya muungano. Na sisi hatujapata ushahidi wa kutosha kuhusu hizo, hatujazipata, lakini tunafuatilia kupitia idara yetu ya ustawi wa jamii, na kama tutapata watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, basi hatua stahiki zitachukuliwa.